Hatuwezi kusema inaimarika au inazorota kwa sababu kipindi hiki cha kiangazi kwa miaka yote ambacho kinaishia kwenye mwezi wa 6 wa 7 ni kipindi ambacho barabara zinapitika. Kwa hiyo kunakuwa na activities nyingi za makundi yanayopigana. Kwa hiyo kipindi hiki tumeona kumekuwa na ongezeko la kimapigano kwa sababu kipindi hiki kinakaribia kuisha cha mvua cha kiangazi. Kwa hiyo kija kipindi cha mvua vikundi havitaweza kupigana kwa sababu barabara zinakuwa hazipitiki. Kuna baadhi ya maeneo hali imetulia na kuna baadhi ya maeneo bado hali haijatulia. Na katika kipindi hiki cha haya mapigano kumekuwepo na ongezeko la watu wanaohama makazi yao, lakini baadhi pia wamerudi. Kwa mfano maeneo ya Saraf Humra walihama watu wapatao 60,000, sasa hivi wamekusharejea. Lakini kuna baadhi ya maeneo watu wamehama, wameenda kuishi kwenye makambi, bado hawajarejea. Ni mambo matatu. Kwanza, lazima kuwepo na juhudi za kidiplomasia za kuwaleta pamoja hawa wanaopigana ili waache kupigana, kwa sababu mapigano ndio yanayosababisha raia hawa wateseke. Lakini la pili ni jeshi la kulinda amani kuwa makini zaidi, kuongeza juhudi zaidi, kubuni mikakati mipya zaidi ya kuweza kuwalinda raia popote pale walipo. Na la tatu ni mashirika ya misaada ya kibinadamu na yenyewe yaongeze juhudi zao, yawe yabunifu katika kuhakikisha kwamba misaada inawafikia mapema iwezekanavyo. Mashirika haya yanafanya kazi karibu sana na hili jeshi la kulinda amani. Ukiangalia mkao wa hili jeshi la kulinda amani umekaa katika maeneo yote muhimu ambayo yanapitisha misaada, na jukumu la jeshi la kulinda amani ambalo ni kulinda raia ni pamoja na kuhakikisha kwamba misaada inawafikia. Kwa hiyo tumekuwa tukisindikiza na kulinda misaada hii pamoja na haya mashirika kuwafikia wananchi, na tunafanya kazi kwa karibu sana. Ni vigumu kidogo kuanzisha Force Intervention Brigade Darfur kwa sababu hatuna negative forces kama ilivyo kule DRC, na kama itaanzishwa huku Darfur, basi Umoja wa Mataifa unaweza ukajikuta umecompromise principle yake kubwa sana ya kwanza ambayo ni neutrality na impartiality, na ikawa ni sehemu ya mgogoro. Kwa hiyo hata kama kutakuwa na wazo la kufikiria kuanzishwa, ni vizuri ifikiriwe kwa mapana sana ili kutokujiingiza katika mgogoro huu na kuwa sehemu ya mgogoro. Hata hivyo, naamini hiyo kama itafanyika iwe ni hatua ya mwisho kabisa baada ya kuwa hizi hatua nyingine zote zimekuwa exhausted. Yapo lakini si kama yale ya DRC. Ya DRC ni makundi ya nchi nyingine yaliyohamia DRC na ndio yanaitwa negative forces. Kwa hiyo hayana uhalali wa kukaa kule. Kundi kama ADF, kundi kama FDLR, haya ni negative forces.
Lakini inapokuwa ni makundi ya ndani ya nchi ambayo yana political agenda, yanapigana na serikali, hayo huwezi ukaita ni negative forces kwa sababu ni wananchi wenyewe. Ndio maana nasema hapo uangalifu unatakiwa uchukuliwe kidogo. Tumefanya mambo mengi kuhakikisha kwamba ufanisi unakuwa mzuri zaidi kuliko hapo nyuma, na tumelazimika kufanya hivyo kwa sababu pia kumekuwa na mabadiliko ya mgogoro. Huko nyuma ilikuwa ni waasi wanapigana na serikali, lakini kuanzia 2013 mapigano mengi yamekuwa ni ya kikabila zaidi. Kwa hiyo na sisi tumebadilisha mbinu zaidi, tumejikita zaidi katika kushirikiana na serikali kusuluhisha migogoro, na tumeweza kusuluhisha mgogoro kati ya kabila la Maalia na Rezegati kule kusini mwa Darfur, kabila la Abala na Ben Huseni kule kaskazini maeneo ya El Sarif, na kabila la Salamat na Miseria. Na hivi majuzi pia tumeweza kuweza kusuluhisha mapigano yaliyotokea na mgogoro uliotokea kati ya kabila la Abala na kabila la Gemir. Kwa hiyo tumejikita zaidi, na hiyo inaoana kabisa na maagizo ya Secretariat ya Umoja wa Mataifa kwamba tujikite zaidi katika kusuluhisha. Kingine, tumejikita zaidi katika kuwalinda raia. Tumekuwa na mbinu mpya za kuwalinda raia kule kwenye vijiji, na inaposhindikana kwenye vijiji, basi tumekuwa tunaanzisha maeneo salama karibu na kambi zetu kuweza kuwalinda, na tumefanya hivyo raia karibu 60,000 katika eneo la Sarafumra ambao tuliweza pia kuwarejesha makwao, na raia elfu karibuni 10 wako maeneo ya Korma na maeneo ya Meliti na maeneo ya Korabeche, na wenyewe pia wameweza kulinda. Kwa hiyo tumekuwa na ubunifu huu wa kuweza kuwalinda raia pale walipo, lakini vile vile tunaendelea na utaratibu wa kuanzisha sekta nyingine mbili. Tulikuwa na sekta tatu kwa muda mrefu, sasa tunataka kuanzisha sekta tano. Kwa hiyo tutakuwa na sekta nyingine ya mashariki na ya katikati. Jumla ya sekta tutakazokuwa nazo sasa zitakuwa ni sekta ya kaskazini, ya mashariki, ya kusini, ya katikati na ya magharibi. Kuwa na hizo sekta zitasaidia ku streamline au kupunguza ule muda wa utendaji na utoaji wa amri na decisions kutolewa kwa wakati. Naamini hiyo itasaidia pia kuhakikisha kwamba tunakuwa na ufanisi zaidi.